Kuna mambo yametokea kwenye maisha yanasababisha ukate tamaa. Nimetuma leo ya kwamba miaka, kumbe miaka inaweza ikaliwa, lakini Bwana Mungu hajawahi kuchelewa na hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda. Ametuma malaika akaenda kwa Sara. Alipofika kwa Sara akamwambia, majira kama haya mwakani utapakata mwana. Majira kama haya mwakani utakuwa na biashara kubwa. Majira kama haya mwakani utakuwa mkurugenzi. Majira kama haya mwakani utakuwa na mchumba unakaribia kuoa. Sara akacheka kwa sababu mwili wake ulikuwa umezeeka sana, hali yake ya kawaida ilikuwa imekoma, haoni mwelekeo wote wa maisha. Yule malaika alipoona amecheka akamuuliza, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Alikuwa anamaanisha hata kama miaka imepita, Bwana ana namna ya kuivuta miaka, akaisogeza nyuma, akaisogeza nyuma mpaka ikafika pale ulipotakiwa kuanzia, ukaanzia pale ukakimbia mbio. Hii inamaanisha nini? Kuna mtu hata kama una miaka 60, Bwana atakufanyia jambo kana kwamba ulikuwa na miaka 25. Ninampenda sana Joshua. Mama, ulisoma ile andiko, akasema nilikuwa na miaka 40 wakati Bwana aliposema nitapewa Hebroni, na leo nina miaka 85 na Hebroni sijaipata. Joshua akamwambia, kwea kwea ukaitwae. Aliposikia kwea akasema, namshukuru Mungu kwa maana nina nguvu zangu vile vile za kuingia na kutoka kwenda vitani na kufanya mambo mengine kama vile nilivyokuwa na miaka 40. Kwa hiyo Bwana ana namna ya kuivuta miaka, akamtia mtu mwenye miaka 85 nguvu, akawa kana kwamba ana miaka 40. Mungu ana namna ya kuvuta mwanamke mwenye miaka 90 akazaa mtoto kana kwamba ana miaka 30. Alipokuwa anajifungua Sara, hatuambiwi ya kwamba alifanya cesarean section, hakufanyiwa operation Sara. Alijifungua kama wanawake wa miaka 28 wanapojifungua. Alijifungua kama wanawake wengine. Kilichotokea ni nini? Miaka iliyoliwa na madumadu, takriban miaka 60 ya Sara ikavutwa nyuma, ikarudishwa, mwili wake ukauishwa, kifua chake kikajaa tena matiti yakajaa maziwa ya kunyonyesha mtoto. Hapa hakuna cha kwamba eti nimeziona siku zangu, eti nimeingia kwenye hedhi. Hiyo kanuni achana nayo, tupilia kule mbali, achana nayo, achana nayo, achana nayo. Hiyo mambo ya menopause achana nayo, hayo ni ya wanasayansi, waachie kule. Lakini Bwana akisema, anasema nitairejesha miaka iliyopotea, miaka iliyoliwa na madumadu. Ina maana Mungu ana namna, anaivuta miaka, anaivuta, anaivuta, anaivuta. Unajiona tena, leo nina miaka 25, mbona nilichelewa kuanza hii huduma? Lakini hata kama ulichelewa, nguvu zako ziko vile vile. Hiyo kuhesabu miaka achana nayo, tupilia kule mbali. Angalia leo Roho wa Bwana anapokwenda kushuka juu ya mtu, anakupa uwezo wa kufanya nini? Unaanza kuiita miaka iliyoibiwa, miaka iliyoliwa, unaiambia njoo, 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 njoo. Unamwambia Bwana, rejesha miaka yangu, rudisha miaka iliyochelewa.